Waandishi wa habari pamoja na familia zao kuweza vile vile kuwapa elimu familia zao kuweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya corona. Kama chama, kwa sababu tunaamini wajumbe wetu wanatoka katika vyombo mbalimbali vya habari, hususan kwenye radio, kwenye TV, kwenye online saizi social media, wanafanya shughuli kule. Tunahimiza waweze kutumia hizo sehemu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa jamii.
Tusifanye mzaha. Mtu anapoenda kufanya story achukue tahadhari, kwa sababu kweli virusi vipo, tumeshuhudia vipo kadhaa. Kweli kuna watu baadhi wamesharipotiwa wako karantini. Kwa hiyo sisi kama wanahabari ni wajibu wetu sasa, japo tunatakiwa ndio kuelimisha tena kwa kasi kubwa, ili wananchi waweze kuelewa, kwa sababu kuna wananchi wa maeneo mengine bado wanauona mzao huu ugonjwa.
Kila wakati, kila muda ni lazima watu tujikinge na au tuhakikishe tunafuata zile sheria na kanuni zote ambazo zinatuongoza kwa ajili ya kujikinga na maambukizi.
Lakini hiki kitendo ambacho tumeshazoea wanahabari tukiitwa sehemu fulani kufanya press, kuta kundi lote, kila mtu na chombo chake, tumejaa, tumesogeza kamera, tumesogeza rekoda jirani, kwetu ni hatari sana. Tunaambiwa siku zote uhai kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa niombe kama wanahabari, ingawa tunaendelea kuchukua tahadhari kama hivi unavyoona, kila mwanahabari ameshapewa elimu.